Karibuni kwenye tutorial za Logic Pro, na leo tutaongea jinsi ya kumix vocal. Vocal ukiacha kick na bass kama nilivyoongea jana, kitu cha tatu kwenye chain ya mixing na mastering ni vocal. Vocal, kick, bass, snare, vocal ni vitu vya muhimu sana ambavyo vinatakiwa visikike kabla ya vitu vingine kusupport. Kwa hiyo ukifeli kwenye hivi vitatu ndo mara nyingi mixing yako inaonekana iko mbaya. Hamna mtu ambaye atakuja atakwambia labda umemix vibaya kinanda, atakwambia kinanda kiko chini au juu hivyo, lakini mara nyingi watu wanajua kama mixing yako haijakaa vizuri kama kiki na bass haijabalansiwa vizuri au vocal hazisound vizuri. Kwa hivi ni vitu vya muhimu kuviangalia. Lakini kabla hujatumia plugin yoyote kwenye vocal, cha kwanza ni lazima ufanye gain staging. Cha pili, wengine wanakuwaga iko tofauti. Unaweza ukaedit kwanza kabla ya gain staging, au ukafanya gain staging ukaedit alafu ndo ukaanza kufanya mixing. Kwa hiyo editing ni nini? Kwa hiyo ni mfano labda unaangalia, labda tukitumia vocal hii hapa.
Wa pili mpenzi mkamroga, wa pili mpenzi mkamroga.
Kwa hiyo kuna hizo jinsi alivyopumua, lakini mwanzoni hapo ukiangalia alipoanza
Wa pili, wa pili, wa pili,
kuna hiyo breathing. Kwa hiyo unaweza ukaedit ukaweka fade in ili kuondoa zile kliki zinazoweza katokea. Kwa hiyo audio mwanzo ilikuwa hapa, lakini kwa sasa tukiedit itakuwa.
Wa pili mpenzi, wa pili mpenzi, wa pili mpenzi mkamroga.
Kwa hiyo utaanza vitu kama hivyo, lakini pia editing iko kwenye sehemu nyingi. Kabla hujaweka compressor, mimi huwa napenda kufanya kubalance. Mfano kama vocal hii tukisikiliza, unaona kaanza juu lakini mwishoni huko ameimba chini.
Wa kwanza mlimchukua,
Sasa unachotakiwa kufanya, unaweza ukaongeza hizi sauti, hizi balance kabla hujaweka EQ, kabla hujaweka compressor.
Wa kwanza mlimchukua, wa kwanza mlimchukua, chukua.
Mwanzo ilikuwa hivi, Ilikuwa
Wa kwanza mlimchukua,
sasa hivi ipo
wa kwanza mlimchukua,
zimebalance. Haya, tunakwenda tunasikiliza.
Wa pili mpenzi mkamroga,
Kwa hiyo huku anakopanda na kushuka unaweza ukawa unafanya hiyo iko kitu nilichokuonyesha kabla hujaweka compressor.
Wa pili mpenzi mkamroga,
Ehe, tunakwenda.
Wa tatu mkampa maneno,
Haya, hapa niliweka chini kwa sababu hii vocal ilikuwa hapa juu, nikaweka hapa kwa sababu huu wimbo uko kwenye minor, lakini hapa mwanzo alikuwa anaimba minor ya kawaida, lakini alivyoenda hapa kuna kitu kwenye minor.
kaondoka, Wa tatu kaondoka.
Minor ziko mbili, kuna harmonic minor na ile natural minor. Minor ya kawaida ambayo watu wengi wanaitumia, lakini pia kuna harmonic minor ambayo kuna noti moja inakuwa tofauti. Kwa hiyo ndio yeye aliyoimba hapa. Kwa hiyo sasa hata kama ukiweka autotune inabidi uweke autotune ukiweka pale harmonic minor, wakati hii itakuwa natural minor.
Wa tatu mkampa maneno akaondoka.
Haya, tunakwenda hapo vocal ya tatu, like nayo nilimix tofauti. Nadhani hii niliweka kwenye major.
Nasemaje huyu wa sasa naroga.
Kwa hiyo katika autotune unaweza ukacheza minor major, unaweza ukacheza kwenye minor, natural, minor harmonic, lakini pia ukacheza na major yake, kwa sababu kila minor ina ndugu yake major. Mfano kama huu wimbo uko kwenye G sharp minor, lakini hiyo G sharp ndugu yake major yake ni A, ni B flat major. Kwa hiyo unaweza ukatumia hiyo, ukatumia B flat major au ukatumia G sharp minor.
Nasemaje huyu wa sasa naroga.
Kwa sasa hapa tuna edit, tuna balance sauti zote.
Ati nasemaje mkichukua naroga.
Umeona kama hapa
Aje
kuna hiyo breathing. Kuna wasanii wengine wapendi, wengine wanapenda. Kwa kama unakutana na ambaye hapendi, unapunguza.
Je mkichukua mkichukua.
Akinasemaje mkichukua naro? Akinasemaje? Akinasemaje mkichukua naroga?
Kwa hiyo sasa kwenye hivyo inategemeana na msanii ambaye umekutana naye. Sio kila msanii anapenda ukate hizo breathing zake, wengine wanapenda.
Mkichukua naroga.
Kwa hiyo utabidi umsikilize msanii wako anataka nini. Na kikubwa zaidi mixing inaanzia kwenye recording. Kwa hiyo kama umerekodi vizuri, hutapata tabu kwenye kumix. Lakini ukisikiliza hii vocal yangu yenyewe tayari ina mwangwi kwa sababu nimerekodia kwenye mazingira ambayo sio sahihi, nilirekodia kwenye sitting. Kwa hiyo kuna kazi ya kufanya baadaye. Kwa hiyo itani cost kupoteza details mbalimbali, labda inabidi nitumie clarity ile ya Waves ya kuondoa reverb, alafu niweke reverb yangu, au kama sio hivyo nitaweza kutumia noise gate yoyote ambayo nitapunguza kidogo reverb, alafu nitakachokifanya nitaweka reverb nyingine ili kufidia ionekane yupo kwenye room fulani.
Akinasemaje mkichukua naroga?
Kwa mfano ukishamaliza kuedit kama hivyo, kwa hiyo kinachofuata sasa, kwa mimi ninachokifanya huwa nafungua groups. Kama hizi vocals zilikuwa chache sana, yaani huyu hakuimba vitu vingi, aliimba tu vitu vichache vichache. Wakati mwingine nitapitia nyimbo ambazo complex kidogo. Kwa kama hii tutaweka kwenye group moja, Command Shift D kwenye keyboard yako, unapata hiyo summing stack. Tayari unakuwa umetengeneza group ambalo tutaliita labda lead vocal, labda tutaite tu vocal.
Akinasemaje? Akinasemaje? Akinasemaje mkichukua naroga?
Kwa kama hapo nimepata, labda nimebalance kote. Kwa hiyo sasa naenda haraka haraka tu nioneshe kwamba unatakiwa uangalie, unasikiliza. Ukiona ameshuka unaongeza.
Akinasemaje
Mimi siamini sana kwenye zile vitu automatic. Kwa hiyo mimi mara nyingi nafuata kila vocal na edit, lakini pia najua kuna ndugu yangu Ringtone huwaga anafanya haya mambo, yeye anapenda kwa adjust volume mwenyewe kwenye vocal, ambacho ni kitu sahihi sana. Ataweza akachukua muda mrefu kwenye kivoko kimoja tu mpaka apate tone imekaa.
mkichukua naroga,
Mpaka pungua, unaongeza kidogo kabla ya kuweka compressor.
mkichukua naroga.
Compressor itakuwa inafanya kazi vizuri kama dynamics zinakuwa sio kubwa sana. Kwa hiyo una edit kama hivyo, baadaye sasa tunaenda kwenye group. Sasa mimi mara nyingine naweza nikadili na vocal peke yake hii nikaenda kwenye group, lakini pia naweza nisiende kwenye group nikaenda kwenye track moja moja, na sio vibaya. Kwa kwenye track moja hii hapa nikaanza ku EQ kwanza, kwa sababu vocals za nyingine zinatofautiana mtu anavyoimba. Kwa hiyo unaweza umeona nimeseparate hapa track tatu kwa sababu zote hizi ningeweza kuziweka kwenye track moja, ila kuna sehemu amebadilika badilika, na kama wewe ni mixing engineer inabidi uangalie akibadilika hata EQ yako unaweza kaibadilisha kidogo ili kwenda naye sawa, au kutokana na mood ya part ambayo amefikia.
Wa kwanza mlimchukua,
Kwa kama hapa cha kwanza nitakachoweka kwenye chain yangu mimi itakuwa EQ.
wa kwanza.
Sasa hapa nimeenda, sijaenda kwenye group la vocal. Ngoja niliwekee rangi ili tuelewane. Kuweka rangi unabonyeza Control C, unabonyeza Option C kwenye keyboard yako. Mfano hizi tunaweza tukaziwekea rangi hii, alafu ukitaka hizi track nazo ziwe hivyo rangi hiyo hiyo unaziselect unaweka, au unashika control, unashika option command, option command shift C. Umeona color zote zinakuja huku pembeni. Kwa hiyo utakavyo select unashika option command shift C, color zinakuja pembeni. Hii ya juu unaweza ukaangalia tu umeweka color gani, ukabonyeza hapa juu ukaiweka. Kwa hiyo tukiangalia, ngoja niiwekee rangi hii vocal. Tukiangalia hapa Tunaona color hii hapa ya kutoka. Kwa hiyo nitofautishe na stereo. Kwa hiyo nibadilishe color. Kwa hiyo hapa nikigusa maana yake hizi vocals zipo ndo track yake hii hapa. Nikienda hapa hizi za ndani naweza nikabadilisha sasa. Nibadilishe tena ili tuelewane. Kwa hiyo niweke ile ile kijani, alafu nashika option command C kwenye keyboard, zimebadilika hizi. Sawa, kwa hiyo nikigusa track ya ndani mtakuwa mnaona hapa kwamba nipo kwenye group hizo track. Nikigusa group mtaona linatokea hapa rangi yake hiyo ya pink. Sawa, tuende kwenye track. Kwa hiyo nimeweka EQ, nasikiliza.
Wa kwanza mlimchukua, wa pili mpenzi mkamroga, watatu mkampa maneno.
Hata ukiangalia tu kwa macho, lakini mimi siamini sana kwenye kuangalia kwenye na macho. Unachotakiwa uangalie, usikilize, usiangalie na macho.
Wa kwanza mlimchukua, wa pili mpenzi mkamroga, watatu mkampa maneno.
Ila kwa macho kama unapenda kuangalia visuals unaangalia. Umeona huku kuna hizi low frequency ambazo hazitakiwi hizi.
Wa kwanza mlimchukua, wa pili mpenzi mkamroga, watatu wa kwanza mlimchukua, wa pili mpenzi mkamroga, watatu mkampa maneno.
Hizi tunazikata. Hilo ndio jambo la kwanza, tunaziondoa hizi. Kwa hiyo inalingana na test yako unaopenda. Lakini mimi naonaga kwenye kuanzia 100 hapa iko sawa.
Wa kwanza mlimchukua, wa pili
Sasa huku mbele kama uelewi unachokifanya, una boost frequency, yani unachokifanya sasa ukitaka kujua sehemu yenye matatizo. Sasa hapa mimi sitaki kufundisha dynamic EQ kwa sababu tunaanza na wale ambao wako chini. Baadaye kwenye mixing nyingine nitaonesha kutumia hivyo vitu vingine. Kwa hiyo una boost frequency.
wa kwanza mlimchukua, wa pili mpenzi mkamroga, watatu mkampa maneno. Wa kwanza mlimchukua, wa pili mpenzi
Umesikia kuna hiyo hilo tatizo hilo.
wa kwanza
Unalifanyaje? Tunaliondoa.
wa kwanza mlimchukua, wa pili mpenzi mkamroga, watatu mkampa maneno.
Mwanzo hiyo. Yeah. Tunaiondoa hiyo. Haya.
Wa kwanza
Tuna boost frequency nyingine.
mlimchukua, wa pili mpenzi mkamroga, watatu mkampa maneno. Wa kwanza mlimchukua, wa pili mpenzi mkamroga, watatu mkampa maneno.
Hiyo nyingine hiyo hapo.
Wa kwanza mlimchukua, wa pili mpenzi mkamroga, watatu mkampa maneno.
Na tuende na huku low tuangalie hapo.
Wa kwanza mlimchukua, wa pili mpenzi mkamroga, watatu mkampa maneno.
Hiyo tunaiondoa. Haya, ilikuwa hivi. Umeona?
Wa kwanza mlimchukua, wa pili mpenzi mkamroga, wa kwanza mlimchukua, wa pili mpenzi mkamroga, watatu mkampa maneno.
Sasa hivi imeclear. Mwanzo hiyo. Unaona? Kwa hiyo ni hivyo tu, uhalisia ndio huo.
Wa kwanza mlimchukua, wa pili mpenzi mkamroga, wa pili mpenzi mkamroga, wa pili mpenzi mkamroga, wa pili mpenzi mkamroga, wa pili mpenzi wa pili mpenzi
Hiyo. Unaona kuna zile pap zilikuwa zinasikika pia, tumeziondoa baada ya kukata low frequency.
wa pili mpenzi wa pili mpenzi mkamroga, wa pili mpenzi mkamroga,
Mwanzo zilikuwa Sawa. Baada ya hapo kinachofuata nitaweka autotune. Sasa mimi natumia tu vitu vya ndani, ninayo autotune lakini sasa kuna wengine hawana, nitatumia tu hii ya ndani.
wa pili mpenzi mkamroga, watatu mkampa maneno.
Kwa kwenye autotune, uzuri wa Logic unaweza ukatumia hapa kwenye key ya wimbo. Kwanza unatakiwa ujue key ya wimbo wako. Lakini Logic ina hii feature ambayo hutumii key yoyote. Hii inakuwa inafuata vocal ilivyo, inajaribu kuiweka sawa.
Wa pili mpenzi mkamroga,
Ukiweka kwenye hapo, ukienda tu kaweka, usiweke key, unaweka none.
wa pili
Hapa unaweka kwenye scale, unaweka user scale. Kwa hiyo unaweza ukatengeneza mwenyewe scale zako kutokana na huyo mtu alivyoimba, au ukaiacha automatically ikafanya hivyo.
wa pili mpenzi mkamroga, watatu mkampa maneno.
Umeona?
Wa pili mpenzi mkamroga, watatu mkampa maneno. Wa pili mpenzi mkamroga, watatu mkampa maneno. Wa pili mpenzi mkamroga.
Kwa hiyo hapa kwenye pitch unaweza ukabadilisha, unaenda kwenye natural pitch ambayo ndo mtu alipoimbia, au kama mtu ana low freq, ana sauti ya chini utaweka ya chini, mtu ana sauti ya kawaida utamwekea kawaida, lakini tumia tu hii natural pitch.
Wa pili mpenzi mkamroga, watatu
Kama hujui key sasa. Kwa hiyo kama hujui key ya wimbo unaweza ukatumia hapa kwenye root none, Ukaenda kwenye scale ukaandika user scale, alafu ukatengeneza mwenyewe, ukamsikiliza, ukaona sehemu gani anatoka, ukatoa hiyo noti ambayo inatoka, ukaacha zinazokuwa sawa. Lakini kwa sababu mimi najua hii key ya huu wimbo, nitaweka hapo ambayo key yake ni G sharp au A flat. Kwenye key, ngoja nionyeshe hapa. Command K. Kwenye key, kwenye keyboard hapa nikiweka hii, kwa nini hiyo inaitwa G sharp au hiyo imeandikwa G sharp au A flat? Imeandikwa hivyo kwa sababu unapopanda kutoka kwenye C, C, C sharp, D, D sharp, E, F, G, E, F, F sharp, G, G sharp, A, A sharp, B, C. Tunarudi pale pale. Ukirudi nyuma kutoka kwenye C unakuja B. Ukirudi hapa hii inakuwa, hii ni B, hii inakuwa B flat. Ukienda kwenye A, ukirudi hapa hii inakuwa A flat. Ukienda hapa inakuwa G. Hapa ni inakuwa G flat. Hapa inakuwa F. So ukiwa kwenye G inamaanisha ukipanda hii itakuwa ni G sharp. Ukiwa kwenye A ukishuka hii itakuwa ni A flat. Kwa ndio maana hii key inaitwa G sharp au A flat. Sawa. Tukienda hapa, huyu ameimba kwenye G sharp au A flat, lakini scale yake ameimba minor scale. Natural minor scale hii hapa. Kwa hiyo tukiweka hapo,
Wa pili mpenzi mkamroga, watatu mkampa maneno. Wa pili mpenzi mkamroga, watatu mkampa maneno.
Unaona imeshakaa.
Wa pili mpenzi mkamroga,
Sasa hapo inakwenda na test ya msanii. Kama huyu bwana mimi namjua anapenda sana hiyo sukari. So unamuweka tu.
wa pili mpenzi mkamroga, watatu mkampa maneno.
Kwa hiyo tukisikiliza,
Wa pili mpenzi mkamroga, wa kwanza mlimchukua, wa pili mpenzi mkamroga,
tukienda hapa mwanzo, tukianza mwanzo. Unaona mwanzo ilikuwa hai sound vizuri kabisa hivi, ilikuwa
wa kwanza mlimchukua, wa pili mpenzi mkamroga,
hamna kitu hapo. Anajua, lakini kwa standard ya maisha ya siku hizi lazima uweke hiyo autotune, mtu mweke vizuri. Kwa hiyo inategemeana. Lakini kama mimi nitakuwa sitaki kufanya hiko, naweza nikashika command F kwenye keyboard yangu, ikatokea hii sehemu, nikaenda kwenye pitch flex. Kama sitaki sasa sound kama robot. Kwa hiyo naweza nikapanga kama kwenye FL kule, eti kwenye FL, kwenye Cubase nikazipanga mwenyewe mpaka zitakapokaa vizuri. Au naweza nikaifungua kabisa huku hivi, nikacheza nayo, nikakaa nikapoteza hata masaa matatu nikacheza mpaka niipate, kuliko kusound kama robot. Lakini sasa wasanii wengi wanapenda hivyo. Kwa hiyo ni command F kwenye keyboard, alafu unabadilisha hapa unaweka kwenye pitch. Yeah.
wa kwanza mlimchukua,
Kwa hiyo nikirudisha haya mambo yangu hapa,
wa kwanza mlimchukua, wa pili mpenzi mkamroga, watatu mkampa maneno akaondoka.
ngoja tuipunguze kidogo autotune.
Wa kwanza mlimchukua, wa pili mpenzi mkamroga, watatu mkampa maneno akaondoka. Wa kwanza mlimchukua, wa pili mpenzi mkamroga, watatu mkampa maneno akaondoka.
Sasa hii ilibadilika baada ya kuwa natural minor. Kwa hiyo ngoja nimalize hapa kwanza. Nikisha toka hapo nikiweka hivyo naweka ile compressor. Mimi naweka compressor mbili. Kwa hiyo kwenye channel labda hapa kama nikiwa na track ndogo, nikiwa na track nyingi kila kitu nafanya kwenye group. Lakini nikiwa na track ndogo kama hizi naweka kwenye channel. Naweza nikaweka hapa compressor. Kwanza njia yoyote sawa sahihi. Sio lazima umixie kwenye hapa, pia unaweza ukamix kwenye kila track kulingana na speed ya kompyuta yako. Ya, lakini tuna mix kwenye baadhi mara nyingi ili kuokoa CPU. Ukimix vitu hapa inamaanisha vinaingia kote. Yeah, kwa hiyo hapa naweza nikaweka compressor.
Wa kwanza mlimchukua, wa pili mpenzi
Sasa uzuri wa Logic katika hapa juu kuna hiki kialama cha kuuliza. Ukikiweka on, ngoja nikuze kwanza. Ukikiweka on Kinakwambia mfano hapa compressor hii inakwambia ina sound vipi. Yeah, kwa kila compressor utakayochagua inakueleza details zake hapo na inatumika kwenye nini, kama inakwambia for bass guitars and low frequency signals. Kwa hiyo unaweza ukachagua hapo kwa kuangalia, mfano kama hii mimi naweza nikatafuta nikiona ambayo inadili na vocals, kwa hiyo naweza nikaiweka kama sijui. Kwa hiyo unaweza ukaweka hiki on hapa, kwa kibonyeza hiki alama cha kuuliza kikwambie kama unashughulika kama hiyo umeona inadili na vocals, hiyo inakuonyesha pale juu kwamba hii inadili na clean and vocals and guitars. Umeona hapa, huyu tukimwangalia hiyo ina crunch tone, huyu tukimwangalia inakwambia ina clean tone suited for bass guitars and low frequency signals. Kwa hiyo sisi tunaweza tukatumia hii hapa ambayo ina deal na vocals pia, hii hapa. Hii hapa.
Wa kwanza mlimchukua,
Kwa mimi mara nyingi naekaga sweet spot yangu ni 4-1. Then naweka off. Hii naweza nikaacha au nikaitoa, lakini pia mimi mara ya kwanza nataka compressor icapture zile peaks zikae sawa. Kwa hiyo nakuwa naweka fast attack, fast attack na fast release na compress.
wa kwanza mlimchukua, wa pili mpenzi mkamroga, wa kwanza mlimchukua, wa pili mpenzi mkamroga, wa kwanza mlimchukua,
Okay, nimecompress sana. Kwa hiyo unakuwa unasikiliza. Naweza nikapunguza 2 to 1. Naona ndio sound vizuri.
wa kwanza mlimchukua, wa kwanza mlimchukua, wa kwanza mlimchukua,
Pia hii naona release ilikuwa kali sana.
wa kwanza, wa kwanza mlimchukua, wa kwanza mlimchukua, wa kwanza mlimchukua, wa pili mpenzi,
Tunaweza tukaweka auto. Kwa hiyo hapa tunatoka dB kama 10. Kwa kwenye markup gain tunaweka 10 pia.
wa kwanza mlimchukua, wa pili mpenzi mkamroga, wa kwanza mlimchukua, wa kwanza mlimchukua, wa kwanza mlimchukua, wa pili mpenzi mkamroga, wa tatu mkampa,
Au unasikiliza, unafananisha kile kinachoingia kitoke hivyo hivyo. Hii bado iko juu, tunapunguza tena. So tumecompress, lakini tumefanya compressor yetu bado ina sound, yani kile kinachotoka ni kile kinachoingia, yani kwamba usije ukabusi sauti sana, kwamba iliyoingia iko chini kama hivi, alafu inayotoka
wa kwanza mlimchukua,
haina maana. So kinachoingia kitoke hivyo hivyo, lakini umekuwa umesha compress signal yako.
wa kwanza mlimchukua, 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 wa kwanza mlimchukua,
Unaweza kucompress sana. Sasa hii vocal yangu ukisikiliza ina reverb ya chumba, yani
wa kwanza mlimchukua, wa kwanza mlimchukua,
kwa inabidi ni deal nayo. Sasa hapa itabidi tu nitumie Waves. Kuna viplugin vya zamani vya Logic, mfano nahisi kuna moja ya kuondoa reverb, sound isolation inaondoa reverb.
wa kwanza mlim, wa kwanza mlimchukua, wa kwanza mlimchukua, wa kwanza mlimchukua,
Mwanzo umeona ina reverb ukiweka hii.
wa kwanza mlimchukua,
Kwa hiyo kama una hii ambayo mimi nataka kutumia, mimi natumiaga Clarity De-Reverb. Hii hapa inaondoa reverb. Clarity D VX reverb.
wa kwanza mlimchukua,
So unaona kuna reverb hiyo,
wa pili mpenzi mkamroga,
unaiondoa.
wa pili mpenzi mkamroga, wa pili mpenzi mkamroga, wa pili mpenzi mkamroga,
Ukiwa una hiyo, unachokifanya Logic wanayo, unaenda kwenye audio unit, iko mbali sana, unakwenda kwenye Apple, alafu unakwenda AU Sound Isolation, unaingia hapa hii.
wa pili mpenzi mkamroga,
Na ukiniuliza mimi nakwambia hii inafanya kazi nzuri kuliko Clarity.
wa pili mpenzi mkamroga,
Reverb yote imeondoka, si umeona?
wa pili mpenzi mkamroga, wa pili mpenzi,
Kwa hiyo tunaweka hiyo reverb. Sasa nilichokifanya, sijaweka tena kwenye track moja moja. Kwenye hapa kwenye track nimeweka tu compressor na pitch.
pitch corrector na EQ, lakini kwenye group zima ili vocal zote zisiwe na reverb nimeweka hiyo.
Watatu mkampa maneno akaondoka.
Nikitoa hii, sikiliza.
Watatu mkampa maneno akaondoka. Nasemaje? Huyu wa sasa naroga.
Kwa hiyo hapa ukisikiliza unasikia kabisa kuna hiyo reverb nyuma inapita. So
Nasemaje? Huyu wa sasa naroga.
kwa hiyo hii hapa
Kaondoka. Nasemaje? Huyu wa sasa naroga.
reverb imeondoka.
Wa kwanza mlimchukua, wa pili mpenzi mkamroga.
Sasa nishapata hiyo setting yangu hapo ya vocal. Nachofanya na copy kwenye kila sehemu. Unaenda hapo una copy channel strip setting, alafu una paste kwenye track zako zote unazozitaka. Alafu unaenda kwenye setting, una paste channel strip setting. Kila kitu kinakuja. Kwa hiyo vocal zote zita sound sawa sasa.
Wa kwanza mlimchukua, wa pili mpenzi mkamroga, wa tatu mkampa maneno akaondoka.
Umeona hii inatoka, ndio maana nilisema hii iko kwenye harmonic minor, haiko kwenye minor kawaida ile niliyoweka mwanzo.
Kaondoka.
Hii, umeona?
Nasemaje? Kaondoka.
Nikitoa kwenye natural minor nikaweka harmonic minor,
Kaondoka.
you see imeondoka. Mwanzo nikirudisha hapa nikisema nikiweka harmonic minor,
Kaondoka.
nikiweka natural minor
Kaondoka.
inatoka.
Kaondoka.
Nikiweka harmonic minor
Kaondoka.
haitoki. Kwa hiyo sasa hapo nimekufundisha kitu kimoja kwamba sio eti unapoweka autotune basi ndio umemaliza. Kwa hiyo sasa unaweka autotune moja yani ndio imetoka hiyo, hapana. Saa nyingine mtu anaweza kaimba kaenda nje ya key ambayo anaimba. Mfano yuko C lakini akaimba wakati anaimba kwenye scale zake zile melody zake akaiba kidogo akaenda hata G. Kwa hiyo sasa inabidi uwe makini kwenye kusikiliza.
Kaondoka. Nasemaje? Kaondoka. Nasemaje? Kaondoka.
Kwa hiyo hapa tumepata. So kwa hiyo labda tunaweza tukajaribu na hata minor nyingine ile melodic minor.
Kaondoka. Na kaondoka.
Melodic pia nayo inaingia. Kwa hiyo ni natural inakataa.
Kaondoka. Na
Twende kwenye ndugu yake kwa sababu scale ziko mbili mbili. Twende kwenye B flat major. Ya, ni hapa A au A sharp au B flat. Tukiweka major
kaondoka. Na
inatoka pia. Kwa hiyo umeona sasa labda tuweke nini, kwa sababu major pia scale zake unaweza kaweka major pentatonic, hapana. Augmented major, augmented, labda augmented 7
Kaondoka. Na kaondoka. Na
bado inatoka. So twende tu turudi pale pale kwenye G sharp au A flat harmonic minor.
kaondoka. Nasemaje?
Kwa hiyo imekaa, twende.
Kaondoka. Nasemaje? Huyu wa sasa naroga. Nasemaje? Huyu wa akinasemaje? Mkichukua naroga, mana najijua nguvu sina, hata nkipiga naona nipiga. Nasemaje? Huyu wa sasa naroga.
Haya, twende huyu hawa kwenye hizi back vocal za uchwala hapa.
Akinasema tueleze,
Haya,
tueleze, tueleze,
hizi hata compression haitakiwi wala nini, kwa hiyo ni kusikiliza tu.
tueleze.
Sawa, ninaelewa kilichotokea. Reverb ilikuwa nyingi sana kwenye hizi back vocal, kwa hiyo imezikata kabisa. Kwa hiyo tunaweza tukatengeneza group lingine, alafu tunachokifanya kwenye hili group jipya tunaita BVs, back vocals, ambalo lenyewe halina ile,
Tena niwaeleze,
kwa hiyo natakiwa usikilize sana.
tena niwaeleze, tena niwaeleze, tena niwaeleze,
Sasa hapa tunaweza tukafanyaje? Tukabadilisha. Hem, twende kwenye major scale, kakopi, kaenda kwa huyu mwingine pia nika paste, lakini pia naweza tukazitofautisha na main, tukazikata zaidi.
tena niwaeleze,
Major imetoka zaidi, so
tena niwaeleze,
nikienda none, tusitumie chochote, user scale none, nikacopy, user scale none, copy of paste.
tena niwaeleze,
Umeona user scale imekaa vizuri kabisa yani.
tena niwaeleze,
Kwa hiyo kikubwa ni kusikiliza, lakini pia na hisi naweza nikazikata zaidi hizi, sizihitaji sana ziwe juu, nataka ziwe mbali, ziwe zina support tu.
tena niwaeleze,
Kwa hiyo naweza nikacopy channel strip setting hapa track hii, nikacopy niliyomalizia kufanya ya settings, alafu nikapaste hapa kila kitu.
tena niwaeleze,
Kwa hiyo mwanzo ilikuwa hivi,
tena niwaeleze,
sasa hivi ipo hivi. Tunaweza tukawasha compressor.
tena niwaeleze,
Compressor sio muhimu
tena niwaeleze,
kama ninavyosema, compressor sometimes sio muhimu. Kwa hiyo tukimix, tukiweka na main,
tena niwaeleze, na tena niwaeleze, nasemaje?
na hapo ziko katikati, tukizipani kushoto na kulia,
Tena niwaeleze,
umeona zimeachana nafasi.
nasemaje? Tena niwaeleze,
Sasa kuna trick fulani hivi unafanya kwenye Logic, unaifanya hivi, unaziswitch hizi, ziko kwenye mono kama stereo, then hii pitch itakiwa niyo kwenye stereo mode ili tuweze kupata hii function nyingine hapa chini. Hapa unapata function hii stereo pan, kama kwenye nani, kama kwenye Pro Tools unaweza ukaifanya iwe nyembamba sehemu fulani tu, yeah, ukabana upande wa kushoto na kulia, yeah. Kwa tukiko 31 nikikopi hapa, nikaenda kwenye channel hii nao nikapaste, itakuja na kila kitu. Kwa hiyo nitapeleka upande huku 31.
tena niwaeleze,
Bado nataka iende mbali zaidi, twende 41, 41, 40.
tena niwaeleze, tena niwaeleze, tena niwaeleze,
Sawa, tumemaliza hapo.
tena niwaambie, nishajipanga na mganga wangu maalumu kutokea Tanga.
Sasa kwenye main naona niweke, nataka niwafundishe vitu basic, lakini nawafundisha unyama sometimes, kama hii multi band compressor.
Tena niwaambie,
Kule mwanzo tulitumia compressor moja, kwa hiyo hii sikuchanganya, inamaanisha ni zile zile trick za compressor. Umeona ukiangalia kwenye hii kuna attack, kuna release, kuna threshold hii hapa, ukishusha na kupandisha ndio ile threshold. Alafu hapa kuna attack na release.
Attack na release. Kwa hiyo kwa sababu ya kwanza nilikuwa nataka ni capture zile nani yangu, ya kwanza nilikuwa nataka ni capture pitch peak, lakini hii tunaitumia kuleta ile ladha tu ya compression na kubalance signal zikae sawa kote. Kwa hiyo release na attack sitakuwa aggressive sana, nitaangalia sehemu ambayo nataka niweke hivyo. Hii threshold ya chini na ratio na kila kitu hivi vya chini hivi vinadili na kama unataka kutumia expander. Huku chini ni expander, huku juu ndo compressor. Kwa hiyo inamaanisha hii hapa isikutishe, unatumia kama compressor nyingine yoyote, lakini unajua kitakachokuwa kwenye akili yako kwamba unaweza ukaifanya iwe kama compressor moja hivi, ukatumia tu hii signal moja ikawa compressor, au ukaziswitch zote zikawa ni kama unatumia compressor nne, compressor nne zilizogawanywa kwa kila sehemu. Kwa hiyo multiband compressor inamaanisha ni kama compressor moja ambayo inafanya kazi kwenye bendi tofauti. Kama hapa unaangalia kwenye low, hii inafanya kwenye low mid, hii inafanya kwenye low mid au mid, na hii inafanya high mid au high, na hizi ni highs kabisa zile. Kwa hiyo unapocompress kila sehemu, hii hapa ni threshold yetu.
Tena niwambie,
Kwa hiyo naweza nikacompress kote nione kinachotokea.
tena niwambie, nishajipanga na mganga wangu maalumu kutokea Tanga.
Alafu ukibonyeza hivi juu, maanake unaongeza gain, unafanya
Tena niwambie,
ile
tena niwaeleze, tena niwambie, nishajipanga.
mwanzo ilikuwa hivi. Umeona? Kuna box sound hapa katikati. Nikifanya hivi, umeona inakuwa vocal inakuwa clear zaidi.
Tena niwambie, nishajipanga na mganga wangu maalumu kutokea Tanga. Tena niwambie, tena niwambie, nishajipanga na mganga wangu maalumu kutokea Tanga.
Zile low frequencies zinaondoka.
Tena niwambie, tena niwaeleze,
Mwanzo zilikuwa hivi.
tena niwambie, nishajipanga na mganga wangu maalumu kutokea Tanga.
Kuna box sound hapa.
Tena niwambie,
Tena high frequency mimi nazihitaji zaidi.
tena niwaeleze,
Kwa hiyo unaangalia mfano hapa frequency gani nataka. Kuanzia 11 kuendelea inakuwa ni air frequency ni nzuri hizi.
tena niwambie, nishajipanga na mganga wangu maalumu kutokea Tanga.
Unaziona hizo?
Tena niwambie, tena niwaeleze, tena niwambie,
Kwa hiyo sasa, kwa hiyo mimi ninaweza nikafanya hiyo au nikatumia EQ nyingine ya kuongeza hii utamu kwenye hii vocal. Mfano naweza nikatumia hiyo compressor hapo hivyo,
tena niwambie, nishajipanga na mganga wangu maalumu kutokea Tanga.
nikaacha multiband compressor nisitumie, nikaongeza labda highs hizo nikaziongezea
Tena niwambie, tena niwaeleze, tena niwambie, nishajipanga na mganga wangu maalumu kutokea Tanga.
ratio ikawa kubwa, hamna.
Tena niwambie, tena niwambie,
Kwa sina haja hata kutumia DEs kwa sababu tayari nishaziondoa hizi frequencies zinazoleta SS, umeona.
tena niwambie, nishajipanga.
Lakini pia baada ya kuzitoa nikatumia EQ, lakini sasa usitumie EQ ya kawaida kwenye kuboost frequency zile term, usitumie hii, tumia zile analog. Mfano kwenye Logic tuna hii hapa, kuna EQ zinaitwa vintage EQs. Mfano kama hii tube EQ ambazo kwenye Waves, kama unatumia Waves ukienda kwenye Puigtech, hizi unaweza ukatumia hii, yeah, inafanya kazi hiyo hiyo. Kwa hiyo mfano hapa naweza nikaboost kwa sababu hii ina saturation nzuri na uwaga frequency zake haziumizi zile. Mfano kama hapa tunaweza tukaenda kwenye 5, kwenye 5K,
Tena niwambie, nishajipanga na mganga wangu maalumu kutokea Tanga. Tena niwambie, tena niwaeleze, tena niwambie, nishajipanga.
mwanzo ilikuwa hivi, nenda hapa mwisho,
Tena niwaeleze, tena niwaeleze, tena niwaeleze, tena niwaeleze,
nikiweka hapa
tena niwaeleze, tena niwaeleze.
hapa, kuna hiyo. Lakini pia hapo hapo kwenye Q unaweza kutumia hii console Q.
Mana najijua nguvu sina,
Kwa mfano hapo ilikuwa hivyo,
mana najijua nguvu sina.
tukaweka labda kwenye 7K alafu ukaboost.
Mana najijua nguvu sina, mana najijua nguvu sina, mana najijua nguvu sina, mana najijua nguvu sina,
Unaona? Mwanzo ilikuwa hivi, lakini sasa kaenda labda kwenye 200 box frequency ukaziondoa
mana najijua nguvu sina, mana najijua nguvu sina, mana najijua nguvu sina,
hapa, umeona? Haya, twende kwenye hii ambayo watu mnayo ya Waves, ni hayo hayo.
mana najijua nguvu,
Unaweza ukaenda hapa, ukaenda labda kwenye 8K ukaboost.
mana najijua nguvu sina, mana najijua nguvu sina, mana najijua nguvu sina,
Alafu ukiona zimekuzidi sana, kwa hiyo unachokifanya unaweka de-esser ya kuondoa essence.
mana najijua nguvu sina,
De-esser.
hata nkipiga naona nipiga, nasemaje? Mana najijua nguvu sina,
Kwa hiyo unaweza ukasikiliza.
mana najijua nguvu sina, mana najijua nguvu sina, mana najijua nguvu sina, mana najijua nguvu sina,
Sawa, nikitoa vyote nilivyoviweka vocal ilikuwa
mana najijua nguvu sina, mana najijua nguvu sina,
reverb hiyo ambayo ya chumba, lakini nikiweka vitu vyote nilivyoviweka, unaona.
mana najijua nguvu sina,
Lakini nikiweka kila kitu nilichokifanya,
mana najijua nguvu sina, mana najijua nguvu sina.
kwa hiyo sasa nimeshapata ile sound nzuri ya vocal kabla hata sijaweka reverb, delay. Kwa hiyo kingine kinachofuata, mfano mimi na hiyo style ya kumix, saa nyingine ngoma zangu siweki reverb. Nachokifanya nafanya wanasema modulation. So baada ya kuweka reverb na delay, kwanza wewe unacheza na vitu kama chorus na flanger. Mfano kuna hii doubler.
Wa kwanza mlimchukua, wa pili mpenzi mkamroga, wa tatu mkampa maneno akaondoka. Na wa kwanza mlimchukua, wa kwanza mlimchukua, wa pili mpenzi mkamroga, wa tatu mkampa maneno akaondoka.
Mwanzo ilikuwa hivi, sasa hivi unaona.
Na wa kwanza mlimchukua.
Kwa hiyo vocal inakuwa ina sound vizuri kabla hujaweka vitu mbalimbali. Lakini pia kuna kitu kwenye Waves kinaitwa Metaflanger. Unaweza ukakiweka kama hutaki kutumia mareverb na nini.
Wa kwanza mlimchukua,
Sasa hii nzuri ukiweka kwenye track ukapata ile ya mono ambayo yenyewe ina stick katikati, ile ni nzuri zaidi kuliko hii ya stereo mimi ninavyoona. Ukaenda hapa ukaenda kwenye Waves Metaflanger mono,
wa kwanza mlimchukua,
una balance tu hapo kwenye mix na feedback.
wa kwanza mlimchukua, wa pili mpenzi mkamroga, wa tatu mkampa maneno akaondoka. Wa kwanza mlimchukua, wa kwanza mlimchukua, wa kwanza mlimchukua, wa pili mpenzi mkamroga, wa tatu mkampa maneno.
Mwanzo alikuwa hivi, sasa hivi. So ukishapata unachokitaka kama kawa, una copy, una paste kwenye kila track, au utaweza kuweka kama vipi, unaweza ukaweka kwenye group. Kuna kitu nimekosea, so nitakachokifanya si copy hivyo, Nitaicopy Metaflanga peke yake.
Wa kwanza mlimchukua, wa pili mpenzi mkamroga, wa tatu mkampa maneno akaondoka. Na mpa mlimchukua, wa pili mpenzi mkamroga, wa tatu mkampa maneno akaondoka. Nasemaje huyu wa sasa naroga, wa kwanza mlimchukua kaondoka. Nasemaje huyu wa sasa na maneno akaondoka. Nasemaje huyu wa sasa naroga.
Sasa kwa hiyo hapo tumeshaona, unaweza ukaweka hiyo, ukaweka sasa, unaweza ukaweka hapa hapa delays kama watu wanavyotaka. So unaweza ukatumia hii tape delay kwa sababu yenyewe inafanya sound ziwe wide. Kwa hiyo dry unaweka full, lakini hii utacheza nayo baadaye.
Akina sema
Ila mimi napendaga kuweka hii spread.
asemaje
Hii una spread hizo vocal
mkichukua naroga.
zinakuwa wide, then unaweka.
Akina semaje mkichukua naroga. Wa pili mpenzi mkamroga, wa tatu mkampa maneno akaondoka. Nasemaje huyu wa sasa naroga.
Kwa hiyo unaweza pia ukaweka reverb. Huku kuna reverb nzuri sana, Chroma. Kwa hiyo hakikisha unapoweka effect yoyote kwenye group lako la vocal au la vitu, hakikisha unacheza na wet na dry. Dry na kuacha 100 kwa sababu hii dry ndio sauti yako original. Hii wet ndio sauti ya hiyo reverb. Ila ukisend unatakiwa huku reverb nitaonesha. Ngoja nianze hapa kwanza.
Wa pili mpenzi mkamroga, wa tatu mkampa maneno. Wa pili mpenzi mkamroga, wa tatu mkampa maneno. Wa pili mpenzi mkamroga,
Sasa uzuri wa Logic hapa inaweza ikafuata timing. Ukibonyeza hiki kidude inafuata timing. Kwa hiyo unaamua decay yako, yani kila reverb inapoisha ule mkia wake ucheze ukae dakika ngapi. Mfano kama hapa
watatu
ikae muda gani? Kwa hiyo wewe utaangalia ni nusu au labda baa nzima
roga, watatu mkamroga,
au nusu au robo.
roga, roga, watatu mkampa maneno roga, watatu mkampa
Umeona? Kwa hiyo tukiweka labda nusu
roga, roga,
au baa moja,
roga, watatu roga, roga,
umeona inakaa baa nzima, baa mbili.
roga, watatu
Kwa hiyo sasa unaangalia. Kwa hiyo mfano kama mimi ukiniambia nitatumia baa moja, nitapunguza.
roga, roga, watatu mkampa maneno ro, wa pili mpenzi mkamroga,
Sasa kama hapo unaona kabisa reverb na sauti ziko sawa, unafanyaje? Kuna kitu kinaitwa pre-delay hiki hapa. Kwa hiyo hiki inamaanisha mtu anapoimba na reverb inamfuata nyuma. Kwa hiyo mara nyingi hakikisha unapoweka reverb kwenye group la moja kwa moja, yani kwenye ile chain yako moja kwa moja, cheza na pre-delay kwamba hakikisha sauti yako inatangulia kabla reverb, kwa sababu hata kikawaida mtu anaanza kuongea kabla reverb haijaja. Kwa hiyo mtu anaongea alafu mwangwi unafuata. Yeah.
wa pili mpenzi mkamroga, wa pili mpenzi mkamroga, wa pili mpenzi mkamroga, wa pili mpenzi,
Mfano. Umeona? Kwa hiyo hapo tutacheza, ukicheza na time, ngoja tuende.
wa pili mpenzi mkamroga,
Ona reverb inakuwa nyuma. Yeah.
wa pili mpenzi mkamroga,
Kwa hiyo reverb inamfuata mtu baada ya kuimba.
wa pili mpenzi mkamroga,
Kwa hiyo inabidi tu utumie wewe unataka nini. Mfano tukiweka nusu.
wa pili mpenzi mkamroga, watatu,
Umeelewa? Kwa hiyo sasa unacheza nayo hivyo.
wa pili mpenzi mkamroga, watatu,
Lakini hiyo siipendi, nataka twende kwenye 8.
Wa kwanza mlimchukua, wa pili mpenzi mkamroga.
16
Wa kwanza mlimchukua, wa pili mpenzi mkamroga.
hii nzuri.
Wa kwanza mlimchukua, wa pili mpenzi mkamroga.
Lakini pia hii reverb uzuri wake inakupa, unaweza ukai EQ.
Wa kwanza mlimchukua, wa pili mpenzi,
Ndio maana naipenda. Unaona? Ukisema utoe hivi,
wa kwanza mlimchukua,
unasikia low frequencies zinakuja kudisturb vocal, kwa hiyo unaweza ukaifilter.
wa kwanza mlimchukua, wa pili mpenzi mkamroga.
Hizi ndio sehemu za vocal zinazopita, unaweza ukaondoa. Kwa hiyo yani vocal inakaa juu ya reverb.
Wa kwanza mlimchukua, wa pili mpenzi mkamroga, wa tatu mkampa maneno. Wa kwanza mlimchukua, wa pili mpenzi mkamroga.
Sawa, hiyo njia ya kwanza. Lakini njia ya pili, unaweza usiweke hizi kwenye group hilo, ukaenda kwenye hii group yako ya vocal, ukaenda hapa sehemu ya send, ukaenda send bars, labda tuende namba 10, itakuja hapa, unaiandika labda reverb. Sasa hii ni noma zaidi kwa sababu hii una control vizuri reverb yako hapa ukisend. So ukienda hapa nikaweka labda chroma verb, sasa inakuwa tofauti. Umeona hata hapa imejeka automatically. Ukienda kwenye send inamaanisha dry inakuwa 0, yani hii send yako inakuwa inatoa reverb tu. Kwa hiyo
Wa kwanza mlimchukua, wa pili mpenzi mkamroga.
sasa uzuri wa hii ni rahisi kwa sababu unaangalia reverb unayoitaka wewe unaiongeza.
Wa kwanza mlimchukua, wa pili mpenzi mkamroga.
Pia unaweza uka EQ reverb yako, ukaweka EQ chini yake baada ya reverb, uka EQ unavyotaka.
Wa kwanza mlimchukua, wa pili mpenzi wa kwanza mlimchukua, wa pili mpenzi mkamroga.
Mwanzo ilikuwa hivi, sasa hivi yeah, ndo la yake. Au unaweza ukaweka reverb yako ukaiwekea hata flanger, yaani mtu anasikia effect anashangaa hiyo, au chorus umeweka nini?
Wa kwanza mlimchukua, wa pili mpenzi mkamroga, wa tatu mkampa maneno. Wa kwanza mlimchukua, wa pili mpenzi mkamroga, wa tatu mkampa maneno.
Umeona?
Wa kwanza mlimchukua,
Sawa. Na ile delay tunaweza tukaenda basi namba 11 tukaandika delay, tukaweka delay yetu hapa.
wa kwanza mlimchukua, wa pili mpenzi mkamroga, wa tatu mkampa maneno. Wa kwanza
Sasa uzuri ni kwamba hata hivyo pia unaweza uka automate, hivyo vitu ni vya advanced kidogo. Kwa hiyo kwenye mixing, hii ni basic ya mixing. Kwa hiyo nimeonyesha jinsi gani unaweza uka equalize frequency, uka send, ukatumia effect hapa hapa au uka send kwenye bars. Kwa mfano kama hii delay naweza pia nikaipunguza ikawa delay inatoka kama kwenye phone.
wa kwanza
Mfano akiimba sauti yake ya kawaida inakuwa fresh, ya reverb inatoka.
wa kwanza mlimchukua, wa pili mpenzi mkamroga, wa tatu mkampa maneno. Wa kwanza mlimchukua, wa pili mpenzi mkamroga, wa tatu mkampa maneno. Wa kwanza mlimchukua, wa pili mpenzi
Tena pia unaweza ukaweka mono ili sound mono, yani delay yako inakuwa katikati, yani iendi haiwi kushoto na kulia.
wa kwanza mlimchukua, wa pili mpenzi mkamroga, wa tatu mkampa maneno. Wa kwanza
Au pia unaweza ukaipani ikatoka kushoto peke yake.
mlimchukua, wa pili mpenzi mkamroga, wa tatu
Kwa hiyo ni hivyo. So kumix vocal principle zake ni hizo. Unaangalia frequency, una edit, unafanya gain staging, unaweka compressor, unaangalia kama umeboost frequency zinaumiza. Sasa hapa umeona hapa nimeboost frequency ambazo zina SS zile nikaondoa, lakini kuna sometimes unapoboost una boost frequency ambazo zinaumiza masikio. Ukiona umeboost frequency zinaumiza masikio, unatumia hii Multiband compressor ili ile sehemu unai compress zaidi ili isiumize. Lakini kabla sijamaliza, nikuoneshe before na after. Before hii vocal yetu
Wa kwanza mlimchukua, wa pili mpenzi mkamroga, wa tatu mkampa maneno akaondoka.
ilikuwa hivi.
Nasemaje huyu wa sasa naroga.
Haya, baada ya kumix,
Wa kwanza mlimchukua, wa pili mpenzi mkamroga, wa tatu mkampa maneno akaondoka. Nasemaje huyu wa sasa naroga.
Asanteni sana, mpaka wiki ijayo, karibuni.